Jamani, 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 saa 5 dakika 22. Good vibes na JDG Day.
Oho!
Hatari.
Tunasema good vibe kama la Vodacom.
Ndo manake, ndo manake.
Jamani Colin, mbona kama vile utoki Voda? Hebu sogea.
Sogea babu, sogea babu akuone. Wakone jamani, tuko na vijana watanashati kutoka Vodacom.
Ndani pananukia.
Tuko na wadada warembo. Nilikuwa namwambia pa Samueli, asante. Leo umetuletea warembo, studio inanukia, mnakuja tu midume hapa mitupu.
Ah, yaani sasa unaposema hivyo kwamba wakija akina Samuel huwa wapanukia.
Mimi sijasema hivyo. Nimesema tu leo.
Ah, unajua kuna kauli moja inaweza ikamaliza kila kitu.
Hapana, yani nimesema tu kwamba leo kunanukia.
Ushaambiwa itakugharimu.
Am I lying? Am I lying? Jamani kunanukia?
Ah, umesema itakugharimu.
Pita, fanya hivi.
Ah, hata kina Samuel wakija mbona huwa pananukia?
Ila leo imezidi. Mwanamke ni mwanamke tu. Mwanamke ni pambo, mwanamke ni ua.
Itamkosti wewe mwache. Itamkosti Rita.
Nitajua sijui nitajutra. Jamani, kama mnavyofahamu sisi huwa tunakuwa na Vodacom na tunawaambia hawanaga mpambamba.
Wanambaa.
Hawanaga ugaigai. Mambo unaongea na bosi wako kwa kupigia na kupa assignment.
Kama umemeza, yani kama vile si bora kusukutua shoga yangu.
Kama unasukutua. Nyie jamani.
Yaani ndio ile boti mama pale, boti limepata ajali, kuogelea ujui, mama unakunywa vikombe vya maji.
Ndio. Unakunywa vikombe vya maji.
Kumbe pale ndo unamwambia bosi niko hapa nje.
Hiyo hakunaga. Bosi vipi? Anakuwa kwanza you are not serious. Kwa hiyo jamani, maisha yamejawa na machaguzi na maamuzi.
Hatari sana.
Sisi tunapokuambia kwamba ni Vodacom, mtandao super, na hasa kwenye masuala ya speed ya 4G.
We.
We mean a business. Yani huwa hatudanganyi. Wengi ambao tunatumia Vodacom tunanufaika sana na tuna enjoy na tunafurahia maisha. Kwa hiyo hapa tuko na Vanessa Mkui, yeye ni meneja maduka ya rejareja Vodacom Tanzania. Kwa hiyo tuko na boss kubwa.
Mlawi.
Yap, yap, yap.
Vanessa Mlawi.
Mlawi eh? Aliandika hapa, Mungu anamuona, ataingia mbinguni amechoka, yani yuko hoi. Lakini pia tuko na Furaha Limu. Tumefurahi sana, yeye ni meneja huduma za dijitali Vodacom Tanzania. Thank you so much for coming Furaha. Lakini tuko na kaka lao, yeah, anaitwa Colin Mariki, yeye ni meneja Vodacom
Tusua mapene.
Tusua mapene hatari. Kwa hiyo tumezungukwa, yani Ferrari, mambo ya mfaranga, tusua mapene.
Mambo ya rare.
Kwa hiyo tumefurahi kuwa nao bwana, hao wanatuweka mjini, hiyo lazima tuseme.
Asana mwenzangu wako.
Wamekuja na mambo mazuri. Vanessa, karibuni sana. Furaha, Colin, karibuni.
Asante.
Asanteni sana.
Asante. Hiyo vipi?
Mbona kinyonge?
Mbona kinyonge?
Vodacom hatuko kinyonge.
Sasa vipi?
Sasa subiri kwenye mambo ambayo tutawaambia.
Haya, tunaanza, tunafuta ile salamu ya kwanza. Jamani, karibuni.
Karibuni.
Asante sana.
Asante.
Sasa je.
Tuambieni mambo mazuri. Sisi tunawashukuru kwanza kwa hii speed ya 4G ambayo mmetuletea Watanzania. Kiukweli imetuondoa kwenye stress. Vanessa, Furaha, Colin, Samuel, kama tukiwaeleza stress ambazo tunakuwa nazo, na hasa kama sisi hapa kama waandishi wa habari, wakati mwingine unataka kudownload vitu vipakue, uvirushe hewani kwa ajili ya kujenga jamii. Yani jamani, ni buffering, utapakua kwenye hiyo mitandao mingine. Sasa ni unapakua, na wakati unapakua MB zinalika. So with Vodacom, kwa hili jamani, mmeupiga mwingi.
Safi.
Thank you so much.
Uwaga siku zote tunawaambia Rita kwamba tunazisikia 4G nyingine hizi.
Yeah. Ndio.
Wanajaribu jaribu, ila 4G ya ukweli iko wapi?
Iko
Vodacom.
Vodacom.
mtandao super na pamoja tunaweza. Mtu unaongea na unawasiliana na mtu yuko nje, mambo ya madili.
Yes.
Jamani, reconnecting. Hivi mnajua inakera? Yani inakera. Lakini mtandao super wa Vodacom, jamani.
Chap kwa haraka.
Unaanza nimekwambia reconnect.
Umeona eh?
Nimekwambia.
Eriko.
Sasa vipi jamani? Kwa hiyo tuna furaha sana na mmekuja, nafikiri kuna mengi zaidi ya kuyazungumza. Kwa hiyo tunaanzia wapi Vanessa?
Asante. So nashukuru sana Rita na Justa. Kama mlivyonitambulisha, naitwa Vanessa Mlawi, ni meneja wa maduka ya rejareja Vodacom. Leo tumekuja na habari njema.
Ndio.
Si mnajua Vodacom hatuna kwanza jambo dogo.
Oh yeah, oh
Ndio.
Kwa kila tukija tuna mambo mengi.
yeah. Ndio.
Kwa hiyo kwa nafasi hii napenda kuambia Watanzania lakini pia wateja wetu wa Vodacom, kwanza kabisa tuna habari njema. Tunaelekea kwenye maonyesho ya 46 ya biashara Dar es Salaam. Kwa kawaida tumezoea ni Sabasaba. Kwa hiyo tutaanza tarehe 28 Juni hii mpaka tarehe 13 Julai. Kwa hiyo kama jinsi ambavyo Vodacom hatuna jambo dogo.
Ndio.
Mambo ni mengi, sijui hata yani rahisi kwamba tutakuja tunasema kidogo, hatuwezi tukamaliza.
Sawa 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 sawa.
Kwa hiyo mwaka huu Vodacom sisi kwanza kipindi cha Sabasaba ni kipindi ambacho Vodacom tuna connect na wateja wetu, lakini tunatoa kwa wingi kwa wateja wetu kwa kuwashukuru kwa sababu wamekuwa pamoja na sisi. Lakini kikubwa tumesikiliza matakwa na mapendekezo ya wateja wetu. Kwanza kabisa kwa wale ambao walishapata nafasi ya kutembelea Sabasaba, lakini ya kutembelea banda letu la Vodacom miaka ya nyuma, tunaomba tuwataarifu ya kwamba Vodacom pale tumehama. Tumehamia kwenye sasa ile banda letu, pata picha ilivyokuwa kubwa, tumehamia kwenye banda kubwa na zuri zaidi.
Eh. Ah ah.
Wow, wow.
Tofauti na lile la siku zote.
Yani hilo banda, yani hilo banda ni kubwa na zuri zaidi ambalo linatusaidia sisi kuonyesha bidhaa tofauti na huduma tofauti ambazo tunatoa sisi Vodacom kwa
Safi sana, safi sana. Safi sana.
Mm.
Tanzania, lakini pia kwa wateja wetu wa Vodacom. Kwa hiyo tutakuwa tuna billboard kubwa ambayo litaweza kuelekeza wateja sehemu tulipo, lakini pia tutakuwa tuna ushers wetu, sawa, watu tofauti wa Vodacom ambao watakuwa sehemu tofauti wanaelekeza wateja sehemu ambayo tutakuwepo.
Mhm.
Lakini kikubwa zaidi sisi Vodacom tunaelewa kwamba dunia inaenda kiteknolojia zaidi. Kwa hiyo tumejitahidi sana kubadilisha mfumo tunaofanya kazi kidigitali.
Ndio.
Kwa hiyo mambo ni mengi kama ulivyosema, 4G yetu kwanza ni ya ukweli. Wateja wafike pale wabadilishe sim card zao, sawa, kwenda kutoka 3G kwenda 4G. Sasa mtu anaweza akajiuliza ni kwa nini nitoke huku niliko niende mpaka Sabasaba kwa ajili ya kubadilisha sim card kutoka 3G kwenda 4G.
Mhm.
Sasa hivi tutakuwa na giveaways nyingi sana, zawadi za kutosha, mambo ni mengi, wenzangu pia nao watagusia, wataongelea.
Mhm.
Kwa hiyo tunawahimiza wafike, wataona bidhaa tofauti ambazo tulizokuwa nazo ambazo zitapatikana exclusive tu kwenye banda letu la Vodacom. Kwa hiyo kwa nini wasisogee? Sisi tumewafikia wateja wetu sehemu tofauti, lakini tunawahimiza sasa waje
Waje. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Sabasaba kwa vitu ambavyo vimeandaliwa exclusive pale wapi?
Sabasaba.
Sabasaba.
Mm.
Lakini pia sisi kutokana na platform yetu ya Vodacom Foundation tumefanya vitu vingi katika kuwafikia na kujitolea katika society. Kwa hiyo tuna Mama ambayo ni tuli launch earlier mwaka huu Dodoma.
Mm, Dodoma nakumbuka.
Tulifanikiwa kuongozwa na mama yetu Samia Suluhu, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye alitufungulia mradi wetu ambao wanawasaidia wamama wajawazito ambao wamepata dharura katika kujifungua na watoto ambao wako chini ya siku 28.
Mm. Sawa sawa.
Lakini pia tuna programu yetu ya Ifahamu inayowarahisishia wanafunzi wenye rika tofauti katika kujisomea. Kwa mambo ni mengi. Kuna watu ambao wanahitaji kuwa wanalipa kwa M-Pesa. Wakifika pale watahudumiwa na watapata pale. Yaani vitu ni vya fasta na vizuri. Kwa hiyo tunawahimiza wateja wa Tanzania waje wafike kwenye banda letu kufahamu zaidi na mambo mengi ambayo tumewaandalia. Yaani kiukweli, yani tunawaambia sisi tumewafikia wateja wetu Tanzania, nchi nzima, Dar es Salaam kote, lakini wachukue muda wafike kwa sababu Sabasaba tumeandaa mambo mazuri
Mhm.
Wow, wow.
kabisa.
Hivi unaanzaje kukosa sasa?
Tutarudi yani kukosa.
Na zawadi kama hizo, maana sawa, wapo kuna mawakala, kuna zile Vodashop, lakini ukienda pale kwenye lile banda lao ambalo wanakwambia mwaka huu ni kubwa zaidi ya lile la miaka yote. Sijui ulishawahi kufika msikilizaji ukaona. Sasa kama ulishawahi kufika na ukaliona lile banda la mwaka huu ni kubwa zaidi ya lile na mambo ni mazuri na zawadi kama zote. Yaani wewe unakwenda kubadilisha line yako kutoka 3G kwenda 4G unapewa zawadi.
Mtandao gani mwingine unaweza ukakujali hivyo? Jamani, kazi na dawa.
Asubutu.
Tumeanza na Vanessa, tuna Furaha hapa na kuna Colin na yeye pia hajazungumza kama alivyosema, wana mambo mengi. Furaha yeye ni meneja wa huduma za kidijitali, atakuja na mzee wa kutusoa mapene vile vile, naye atatuambia amekuja na package gani leo.
Mm. Na Samuel sijui ana nini.
Ndio, kwa hiyo kazi na dawa. Jioniaga tu mambo. Vanessa na Furaha. Jamani, ndo hivyo, ndo kazi zetu jamani, hatufanani, hata vidole havifanani. So let us enjoy. When we do our job, you know we enjoy. Kwa sauti ya Aristotle. Nyie dunia hii. Yeah, tulikuwa tuko na Vanessa Mlawi amezungumza, yeye ni meneja maduka ya rejareja Vodacom Tanzania nzima. Actually ni bosi mkubwa sana. So we are humbled, we are honored. Pia tuko na Furaha, utamsikia Colin bwana, yeye ni meneja Vodacom Tusua Mapene. Anasema amekuja na gari.
Naam, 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 naam.
Kaja na mapene. Hivi ikoje?
Hii ni huduma ya Tusua Mapene ambayo ni bahati nasibu maalum kutoka Vodacom kwa wateja wetu wa Vodacom, ambapo msimu huu tumekuja wa sabasaba, tumekuja na zawadi kemkem.
Ndio.
Tunalo gari jipya 0 km Suzuki S-Presso tunaletewa msimu huu
0 kilomita, yani hazijasoma.
0 kilomita na makaratasi yake kilomita.
Jaja. Zero.
Kilomita.
Tunaona sisi turuhusiwe kushiriki.
Kwa hiyo litakuwa pale kwenye banda letu la Sabasaba. Kwa hiyo wateja wetu wa Vodacom, tembelea. Ukifika pale nenda kwenye banda la Vodacom kama alivyoongea Vanessa, utaenda kujishuhudia mwenyewe gari letu ambalo linatoka msimu huu. Hivyo tunaomba wapenzi wa Tusua Mapene Vodacom, endelea kucheza sana, tunatoa gari.
Ndio.
Lakini hatujaishia hapo, tuna zawadi ya pesa taslim.
Okay.
Ni mwendo wa mamilionea. Tutatoa shilingi hadi milioni 20 kila siku.
Ndio. Don't tell me.
Kwa hiyo
Hii tofauti na ile ya nani gawio.
Hii ni tofauti.
hii ni tofauti.
Hii haiingiliani na ile maka kuna bilioni ngapi kwenye gawio?
Kabisa. Hii tofauti bilioni 3.
Hii ile tofauti na hii.
Ile tofauti.
Yaani Vodacom tunawajali wateja wetu.
Don't tell me. Sasa mnapata faida wapi jamani? Mbona mnazitoa zote?
Sisi tunawapenda ndio maana. Si hata tutaki kubakia na kitu.
Wow.
Tunataka tu kutoa.
Jamani, kizuri unakula na ndugu yako.
Ndio.
Wow, maana nikasema niulize isije kawa kumbe vitu ni kumbe haviingiliani, ni vitu vili tofauti.
Kwa hiyo hapana. Ndio.
Kwa hiyo kwenye hii Tusua Mapene nachezaje?
Okay, kushiriki ni rahisi sana. Unaingia kwenye uwanja wa message, unatuma neno V au Voda kwenda 15544.
Ndio.
Umemaliza mchezo.
Subiri, tunachezaje? V?
Unatuma neno V kwenda V ya herufi.
V ya V herufi, sio V double I I.
Hapana. V ya herufi, au unaweza ukaandika neno Voda kwenda 15544.
Okay. Ndio. Good.
Umemaliza mchezo.
Bas.
Au unaweza kuingia kwenye M-Pesa menu nyota 150 nyota 00 alama ya reli, then unaenda namba 3 kununua vifurushi. Ukienda namba 7 utaona Tusua Mapene.
Okay.
Pale kuna vifurushi vya siku, wiki na mwezi. Unapata tiketi zako, unacheza utakavyo kushinda gari milioni 20 kila siku na jackpot ya hadi milioni 300.
Don't tell me. Kwa hiyo niyo nacheza mara nyingi iwezekanavyo.
Kadri uwezavyo kuongeza nafasi yako ya ushindi.
Okay. Okay.
Ndio. Hiyo ni Tusua Mapene. Hatujaishia hapo, tuna huduma pia ya Afya Call. Sasa hivi tumeingia kwenye afya. Kwa hiyo hii ni huduma ambayo inamwezesha mteja kuweza kupata dondoo mbalimbali za afya kwa kupitia simu yake.
Ndio.
Na kushiriki kwenye Afya Call ni rahisi sana. Wewe unaingia kwenye ujumbe wako wa message, unaandika afya SMS au afya IVR kwenda 15723.
Ndio.
Baada ya hapo unakuwa umejiunga kwenye huduma hii ya kuweza kupata dondoo mbalimbali kuhusiana na afya yako.
Kuhusiana na masuala ya afya. Maana mtu ni afya mwenzangu, ehe.
Lakini hatujaishia hapo. Tuna bando pia la wiki ambapo unaweza kununua kwa shilingi 3000 kupata dakika 15 unazotumia ndani ya siku 7. Then unapiga long code, hii namba ya Afya Call ambayo ni 09 000 1 1 1 1 1. Hizi moja moja ziko 5.
Ndio.
Kisha unaweza kuchagua ukaunganishwa moja kwa moja kuongea na daktari kupata dondoo mbalimbali za afya.
Daktari namsikia, tunazungumza kama vile namuuliza maswali ananijibu.
Unamsikia, mnazungumza, unamuuliza maswali na anakujibu.
Nachajiwa?
Ndio, ile ni bando la shilingi 3000 kwa wiki.
Bando la shilingi 3000. Okay.
Ndio.
Sasa 3,000 yani
Jamani, kuliko ni kwenda kumuona daktari ukachajiwa 30,000 shoga yangu.
na ndio nilikuwa nataka nikwambie shoga yangu. Yaani 3,000 kwa 30,000.
Ehe, si ni wa mserereko, yani Vodacom ni mserereko.
Kwa sababu sasa ukienda kule kwanza yule dokta ukienda kumwona unaanza kumwambia dokta hapa hivi kwenye goti, yani nasikia kama pana nanili. Sasa hapo unaambia yeye dokta kwenye goti anakuambia labda pengine wewe leo labda ulijinyosha vibaya. Sio, unaelewa eh?
Ndio, ndio.
3,000 tu.
3,000 tu.
3000 tu. Kwa hiyo fika kwenye banda la Vodacom msimu huu wa sabasaba, utakutana na uongozi wetu huko pale, utapata maelezo mbalimbali kuhusiana na huduma zetu.
Ndio.
Hivi unaachaje?
Hivi tayari mpo?
Tarehe 20 ngapi?
Tunaanza tarehe 28.
Tarehe 28.
Yaani wiki ijayo tu
Tarehe 28.
Yeah.
Jumanne.
Oh, maana mnavyoongea hivi mimi nitasema tuka hapa sabasaba. Nishadata kwa sababu kuna mengi. Na hii ya daktari ni wataalamu kabisa.
Ni daktari na imepita katika Wizara ya Afya, kuna vibali vyote kwa ajili ya kuweza kutoa hizi taarifa mbalimbali kwa wateja wetu.
Na ni maradhi yote. Nasumbuliwa na chochote au kuna baadhi ya magonjwa?
Ni kuanzia kisukari, pressure, unapata ushauri mbalimbali wa jinsi ya kuweza kujikinga na hayo maradhi.
Oh.
Yaani kwa hiyo kwa namna ambavyo wewe mtaalamu akikusikiliza Ndipo atakushauri kwamba bwana, nenda hospitali ukafanyiwe vipimo. Ehe,
Ndio.
Ndio.
yani ile ameshakusikiliza sasa.
Ndio. Kwa hiyo
Na kwa sababu hiyo si ni 24/7 wakati wowote.
ndio ni 24/7, ni muda wote. Kwa hiyo hapa sasa hivi wapenzi wa Vodacom, wewe piga tu hii namba 09000 1105. Ukiingia kwenye hiyo long code utapata magonjwa mbalimbali ambayo yapo pale na kusikiliza taarifa mbalimbali za hayo magonjwa.
Oh. Wow, wow, wow.
Kazi ni
Jamani, kazi iendelea, awamu ya 6 hii. Vodacom pamoja tunaweza. Hatari jamani. Saa 5 dakika 41 jamani, mtatuia radhi, kazi na dawa.
Kwa kweli.
Unga na 4G ya ukweli kutoka Vodacom. Shosti Swaiba unayetusikiliza, ukweli ni hapa, unapitwa na mambo mengi.
Una yani
Yepi?
sana.
Kwanza unapitwa na mawasiliano yenye ubora yasiyo katakata, na hasa unapopiga video call yako, kama unaongea na baby ameenda kikazi labda Dodoma au yuko Canada, Sweden.
Kama vile ambavyo ulivyosema mwanzo pale tulipozungumza swala la kuzungumza sana kwenye simu. Haya ndio pale unamwambia Swira nakwenda zangu msalani. Sasa ndio kwa video call. Anakwambia sawa, nataka nikusindikize. Matokeo yake anafika pale mlangoni vitu vimekata. Kumbe sasa hapo mgogoro unakuja kwamba kwa nini umenikatia simu wakati unakwenda msalani?
Ndio simu yangu. Eti Vanessa Furaha, eti ukiwa unaongea na bebe wako mnatumiaga masaa mangapi kama yuko mbali?
Kumbe shida ni mtandao.
Inategemea hata 4 5.
Hey, darling.
Ka.
Furaha na wewe.
Siwezi hiyo kitu. Masaa
Furaha.
Ni uwezo wa sikio, ni uwezo wa sikio lako tu.
5.
Furaha.
Lakini inategemea na mtandao. Kwa mtandao wa Vodacom wenye internet ambayo ya 4G, unaweza ukakesha hata siku nzima, hamna shida.
Sasa je, sasa nilikuwa namwambia Yusta hapa.
Mtume.
Yaani mimi with Vodacom na hii speed ya 4G waliweka kwenye video call WhatsApp, akia nani na kesha. Na baby wangu yuko mbali.
Yaani mimi kitu nashukuru Vodacom, unajua wamerahisisha sawa. Kwa sababu mawasiliano ni mazuri. Dakika 5 inatosha.
Yeah, dakika 5 hiyo vipi huyo baby wako au shangazi? Unaongea na shangazi au mjomba?
Shangazi hiyo vipi? Shangazi dakika 1.
Ah, bibi tuache.
Shangazi naongea na dakika 5 tuanze kukerana hapa, aanze kunipa usia.
Kwanza uanze kudeka. Ah, umeona?
Si ndio na dakika ya kwanza na dakika ya kwanza na dakika.
Unadeka. Yaani pale unaanza kujiliza, hujajiliza bado.
Ndio dakika ya pili.
Alafu sasa ndo mitandao mingine reconnecting, yani kilio hata kijaisha vizuri.
Sasa ndio ile unalia. Sasa najiuliza huyu vipi? Kumbe ni aina ya mtandao. Sasa sikiliza tukwambie.
Kwa hiyo mpenzi, ndio hivyo unapitwa na mengi.
Wewe njoo. Yaani wewe njoo na mizigo yako yote, kwa sababu hakuna mzigo wowote ambao utashindwa kupita nao.
Ndio.
Uzuri wa Vodacom wanabeba mizigo yote, yani maana unajua unaposafiri na ndege kuna wastani wa mzigo. Kuna kilo ikishafika dada unaambiwa ngoja kwanza tuangalie utaratibu mwingine.
Ndio. This is too much.
Lakini Vodacom zile messages zilizokuwa 3G, 4G zinakuja.
Ndio.
Missed call za 3G, 4G zinakuja.
Ndio.
Sijui unanielewa?
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo usiogope. Kuna mtu anaogopa, oh, sasa mimi sijui namba zangu, sijui taarifa zangu muhimu ambazo zipo kwenye line zitapotea. Hakuna kitu chochote kinachopotea my dear. Kama una nguo zako za juzi ukufua wewe njoo nazo mpaka 4G huku unakuja nazo utafulia huku kuna 4G.
Habari ndio hiyo.
Na uzuri wa 4G mambo yanakwenda ni safi kabisa.
Habari ndio hiyo.
Mambo yale kitu kinazunguka hapo kwenye buffering.
No buffering, no reconnecting.
Jana shoga yangu, shemeji yako naye mbishi, likamkuta jambo, nikamwambia nikikwambia, nikamwambia nimekuletea line ile pale ya Vodacom, unaleta ubabaifu, unaleta mbambamba.
Yani sa.
Nikamwambia acha likukute jambo. Nikamwambia bana wewe kukaa Tomaso.
Ndio anapopenda movie shemeji yangu mie.
Mpaka uhakikishe ndio kukaa Tomaso. Sasa shoga yangu katia pale na nili modem yake. Mama nikidude kinazunguka, shoga yangu nikamwambia sasa naomba nikupe mention ya Vodacom kama ninavyofanya kwenye Mamamia. Nikamwambia sasa hapo message ikaja akaambia kwamba bado limeisha.
Ndio.
Nikamwambia sasa na ya kwangu ya Voda nikamnyima.
Na movie ndo kwanza inaanza. Ndio, habari ndio hii.
Nikamwambia ya kwako nishakuletea lakini hutaki, unaleta ugaigai.
Habari ndio hiyo.
Cha kufanya msikilizaji, tembelea duka lolote la Vodacom au wakala yoyote wa Vodacom na watakuhamisha kutoka 3G kwenda 4G.
Bila gharama, haina gharama.
Na kwa sababu tunaelekea sabasaba, shoga yangu, wewe njoo.
Tumia hiyo fursa.
Na sasa hivi banda ni kubwa kuliko lile ambalo umelizoea.
Tumia hiyo fursa.
Sio, unanielewa eh?
Yaani wakazi wote wa jiji la Dar es Salaam tukutane Sabasaba.
Pale hata wewe Morogoro njoo.
Yep, Pwani.
Unapitwaje ndugu yangu?
Pwani, mikoa yote ya karibu na Dar es Salaam, karibuni sana.
Vodacom.
Pamoja tunaweza. Furaha baby. Tuambie package iliona. Jamani, Furaha yeye ni meneja wa huduma za kidijitali Vodacom Tanzania. Mama tuambie mambo mazuri ulionayo. Tupe package yako.
Asante sana Rita, kama ulivyosema, naitwa Furaha Lim, manager kutoka kitengo cha dijitali. Kama alivyosema Vanessa, na Vodacom kama mnavyojua ni mtandao wenye internet ya spidi sana.
Vanessa.
Kwa hiyo internet ya spidi sana inakurahisishia maisha yako, hutakiwi kusumbuka mteja wetu. Ndio maana kama una simu yako janja, tuna application yetu inaitwa My Vodacom App. Kama Wewe ni mteja wa Android utaenda Play Store, kama mteja wa iPhone utaenda Apple Store, utaandika neno My Vodacom Tanzania. Itakuja hiyo application. Hiyo application uzuri wake inakusaidia. Kama unataka sasa kununua bando, anza kuwaza hivi nataka la wiki au la siku, uanze kubonyeza nyota, mara umesahau imerudi. Lakini ukiwa na application yetu ya My Vodacom app ni rahisi kwa uchapu kabisa. Ukishai download unaweza kuona salio lako, unaweza kuongea na kuchat na mtoa huduma wetu. Kuna huduma mbalimbali, labda kuna wale watu ambao wanapata matatizo labda sim kadi yako labda umekwangua vocha imeshindikana, au unataka kuripoti, kuna matapeli, ile namba tuma kwenye namba fulani, kuwakomesha hao.
Ndio.
Sisi Vodacom tupo kabisa kupitia application ya Vodacom app, unaweza ukaripoti na sisi kama Vodacom tutaweza kuwafungia kabisa. Lakini pia kama unataka bando, kuna bando nzuri, kuna huduma mbalimbali za kidijitali kwenye hii application yetu ya Vodacom app unaweza kupata na kurahisisha. Kwenye ulimwengu wa kidijitali na teknolojia, hutakiwi kabisa kupoteza wako muda wako wala kusumbuka.
Kabisa. Hey.
Ndio, kwa sababu kwanza hela yangu nateseka mimi, spendi.
Ukiwa umeona afu una smartphone ambapo yes, kwa hiyo ukiwa na hii application yetu itakusaidia.
Serious. Yeah, kwa kweli hapana.
Lakini hiyo application haishii hapo. Tunajua kwamba umetoka kazini, maisha na stress, unataka pia kupata muda wa kuburudika kidogo. Tuna huduma yetu ya Tikisa Ushinde.
Ndio.
Sema nini? Tikisa Ushinde. Wewe unatikisaje?
Ushinde. Ehe.
Hii My Vodacom app inakusaidia.
Ehe, kwenye kutikisa.
Ukisha download tu application yako ya My Vodacom app, inakuelekeza, unaingia kwenye kitufe cha ofa, utakuta neno Tikisa Ushinde.
Inakuelekeza. Ehe.
Kwa shilingi yako tu 200
Mama yangu.
Bas.
unajiunga, unatikisa. Ukitikisa, yani wewe muda wote tu umechoka.
Sasa natikisa simu.
Ehe, ukishaenda tu tikisa, ukishajiunga pale utaona kuna katuni na kuelekeza. Tikisa simu yako, unatikisa mama.
Ehe.
Oh.
Ukitikisa, utikisi bure, kuna kitu unapata.
Okay, unapata nini?
Ehe. Sasa kuna zawadi kadha wa kadha kwa wale wapenzi wa michezo games.
Ah.
Kuna PlayStation 5, wale wanaosema PS5 mpya kabisa haijafunguliwa. Yani wewe ndo utakuwa mtu wako wa kwanza kuifungua.
Oho. Kwa kutikisa.
Wewe kitu cha kufanya tu ni My Vodacom hapo, mtandao wa 4G, umenunua bando zetu, unatikisa, unashinda zako PS5.
Ndio.
Kwa hiyo weekend maisha huko umesha stressika, unajituliza.
Kwa raha zako. Yaani unajua uposema habari za tikisa umenikumbusha Ulanzi. Ulanzi.
Umeona?
Iringa moja hiyo.
Ai! Shoga yangu tulienda sehemu moja hiyo inaitwa nanili Ifunda huko.
90.9. Ndio.
Balaa.
Tikisa Ulanzi.
Aya.
Ehe, so
Lakini pia kuna zawadi nyingine, kuna pesa taslimu hadi shilingi milioni 5, kuna smart TV kabisa, unaweza pia kuangalia movies, kucheza.
okay. Okay, okay.
Lakini hatujaishia hapo. Vodacom tunakwambia mambo yapo huku. Ukifika kwenye banda letu la Sabasaba, kutakuwepo na game mbalimbali za kucheza. Unaweza ukaja wewe na rafiki yako mkashiriki. Kutakuwepo na vitu yani vya kidijitali, yani hamjawahi kuona huko.
Na tuna okay.
Huko mnako pambana kwenye analogia. Dijitali Vodacom, ukija kwenye Sabasaba maonyesho yetu kwenye banda letu, yani utaona vitu konki.
Hatari, hatari. Kuanzia tarehe 27 mmesema eh?
Kuanzia tarehe 28
28.
28 mwezi huu wa 6.
mwezi huu. Yes.
Yaani Juma kesho, tuseme Juma kesho, leo tarehe 22.
Leo tarehe ngapi? Juma kesho. Sawa sawa.
Umeona? Kuna watu wataanza kujiuliza, oh, mimi ku drive natoka zangu wapi huko mpaka Sabasaba?
I say.
Hapana, Vodacom we got you covered. Yani tunapaisha, eh?
Habari ndio hiyo.
Ukiwaza unafikaje, tunayo application yetu ya Paisha. Wewe unaenda tu kudownload mama.
Ndio. Na ile tunaitumia sana.
Ehe, ukisha download Paisha yako pale unafika kwa uchapu, unataka bajaji, unataka pikipiki, unataka gari, ujidai ufike Sabasaba.
Boda boda.
Paisha kutakuwepo na discount za kutosha.
Sawa sawa.
Kwa hiyo yani wewe usiwaze, oh, mimi sijui nitapata shida kunanili kuendesha.
You are the best. You are the best.
Unafika zako Vodacom, ukifika pale Vodacom utakutana na games mbalimbali, kuna huduma mbalimbali.
Ndio.
Yani njooni muone na utamshuhudia pia.
Everything. Jamani, kuanzia tarehe 28 sabasaba.
Umeona Kabisa.
Ehe. Ehe, Samueli. Wacha. Ehe, tunamalizaje? Kaka lao.
Wewe unataka kusikia nini?
Kaka la kaka.
Yote tuliyosema unataka kusikia nini?
Ehe. Yani ofa. Vanessa ananiambia kuhusu ofa.
Maana wewe ukija yani ni mzee wa ofa.
Kwanza
Samuel Miofa.
Maana kama banda tunalijua lilipo.
Ndio.
ndio.
Services tunazijua zilipo.
Ndio.
Paisha tumeisikia
Ndio.
Tumeisikia
na
Tikisa.
tikisa, tumeisikia.
mwenye tikisa yake amesema tunatoa.
Tusua mapene.
Ndio. Mzee wa tusua mapene.
Unataka kusikia nini tena?
Gari jipya kabisa.
Gari jipya litakuwepo.
Yeah, kwa hiyo Kwanza kabla sijaongea, tumekubali kwamba Vodacom sisi ndo namba moja.
Ha?
Hiyo haina ubishi.
Hiyo imeisha hiyo.
Mmekubali?
Hiyo haina ubishi.
Sasa tunaachaje kukubali?
Imeisha hiyo.
Mmekubali?
Haina ubishi.
Ndio, imeisha hiyo.
Kuna 4G, alafu kuna 4G ya ukweli kutoka
Ya Vodacom.
Vodacom.
Na turudie tena, na dakika bado nyingi.
Sawa.
Kuna 4G,
Alafu kuna 4G ya ukweli kutoka Vodacom.
Ya ukweli kutoka Vodacom,
Vodacom.
Turudie.
mtandao super.
Kuna wengine wametegea, turudie.
kuna 4G,
Alafu kuna 4G
Alafu kuna
4G
ya
4G ya
ya
ukweli kutoka
ukweli kutoka mtandao.
Vodacom.
Vodacom.
Bwana, mtandao super.
Rita amekosea, turudie.
Jamani, mtu utendee haki.
Vodacom.
Mtandao super.
Tunasema Vodacom alafu tutasema mtandao super Tanzania.
Hapo sawa. Kuna 4G alafu kuna 4G
Turudie. Kuna 4G ya ukweli kutoka Vodacom, mtandao super Tanzania.
4G ya ukweli kutoka Vodacom, mtandao super. Yeah, sasa mengi mazuri tumeyasikia kutoka kwa wenzangu ambao wametangulia, ila yoyote Mtanzania ambaye ananisikia muda huu na saa hii na sisi ambao tuko hapa studio, hebu shika simu ambayo unaitumia.
Ndio.
Je, inakufurahisha? Unaifurahia hiyo simu? Kioo chake kinakupa amani?
Yeah.
Je, kinakupa, yani unaweza kuenjoy hii network tunayoiongelea? Sasa yule
Umesema nini kioo cha simu?
Kio.
kinakupa amani? Charita kina siri.
Naenda kubadilisha.
Okay, sasa kwa nini nimeanza hivyo? Ni kwamba Sabasaba kutakuwa na simu mbalimbali, simu
Oh.
Oh.
janja mbalimbali, na katika ishu ya bei tumewaangalia.
Oh, jamani.
Mtu hebu kuanzia leo mpaka tarehe 28 ambayo tunaanza, pita pita kwenye maduka huko, angalia, alafu sema nilisikia Vodacom watakuwa na bei poa zaidi, alafu fika kwenye banda letu. Kiukweli hutawahi kusema kwamba ukanunue simu sehemu nyingine yoyote, kwa sababu maduka ya Vodacom bei zetu zimemwangalia Mtanzania wa aina yoyote.
Ndio.
Na vile vile hatutakuacha tu katika kukupa simu kwa bei poa. Tunaangalia matumizi yako ya internet. Tutakurahisishia katika utumiaji wako wa data. Kuna ofa tutakupa kuanzia miezi 6 mpaka miezi 12.
Okay.
Hiyo pia tunaiangalia. Ila kuna yule ambaye ananisikia anasema bado kipato changu kipo chini. Inawezekana wakapunguza simu labda ya 230,000, tukaamua kuuzia 180,000. Hiyo ni ofa. Ila mtu anasema bado inawezekana hiyo ofa, hiyo bei mimi nisiwe nayo.
Ndio.
Tunakopesha pia simu Vodacom.
Wow.
Upo hapo?
Yaani kwa kweli ukiwa unaishi Dar es Salaam alafu hauna smartphone,
Jamani. Yaani we bwana, yani we bwana, yani we, yani bwana sijui tukufanyaje.
wewe ni wa kuondolewa tu.
Kiumbe mzito utakiwa hata kushikwa, yani kubebwa utakiwa.
Sasa hiyo ya kukopa na bei zetu kuwa nzuri ni Vodacom, kwenye duka la Vodacom lolote Tanzania nzima.
Ndio.
Kwa hiyo tunawakumbusha Watanzania wanaotusikiliza, wanakuambia mwambie rafiki, rafiki akamwambie rafiki, tell a friend to tell a friend kwamba Vodacom hatujawahi kumwacha Mtanzania yoyote.
Yeah.
Kwa tunawakaribisha sana kwenye msimu huu wa Sabasaba. Tuna mengi. Kuna mengine hapa yameongelewa, nadhani watu kwa sababu ya muda yamepunguzwa punguzwa, ila kuna vingi vizuri ndani ya Sabasaba hii.
Yeah. Samueli, thank you so much. Sisi tunawashukuru. La msingi tarehe 28.
Yes.
Yes.
Tarehe 28 tuje pale Sabasaba kwenye banda la Vodacom kubwa.
Rita, cha mwisho ni kwamba atakayefika Sabasaba na bila kufika kwenye banda la Vodacom ajihesabie kama hajafika Sabasaba this year.
Ndio. Yeah, na huo ndo ukweli.
Thank you.